Former Deputy President Rigathi Gachagua amejipatia alama 10 kwa 10 kwa kuweza kusema mwezi wa 5 atafungua chama ama gari lake litakuwa limeshamalizika, na ameweza kutimiza haya. Sikiza hii video.
Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine, na ni gari mpya na iko tayari, na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa, na driver ni Riggy G mwenyewe, na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Yeah, point number 2, aliweza kusema hicho chama kitakuwa ni cha kitaifa, na ni ukweli kabisa. Tumeona kwamba pale ameweza kushirikisha viongozi kutoka nchi nzima. Tumeona deputy wake akiwa pale Malala ambaye ni former senator, na hiyo ni kitu kingine ya muhimu zaidi, kwa sababu wengi walikuwa wanafikiria ati Malala atakuwa ati tu secretary general. Hebu imagine atoke UDA kama secretary general, tena kuja hapa akiwa secretary general. Wapi? Amepatiwa deputy party leader, amechukua watu viongozi mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. So hiyo ni point number 2 ambayo amejiwekea pale hivi kwenye akaunti yake mzuri. Jambo lingine ambalo nimeliona leo, ameshirikisha viongozi wengi sana kuweza kusherehekea pamoja, na ametoa hii chama chake wakati mzuri, ni kama mwafaka. Huyu jamaa ni kama nabii, alijua tu ni kama ikifika hapo mwezi huo wa 5 atakuwa ameshawekwa free kuania kiti cha urais 2027, because kwa hivi sasa kulingana na jinsi ambavyo kesi inaendelea pale kotini, yeye ako official kuwa mgombeaji, yani anaweza kalia kile kiti, na si ati anaweza kalia, bado yeye ndio official vice president wetu nchini Kenya. Ukiangalia pale hivi kama sheria inafaa kutumika nchini Kenya. So aliogojea wakati mzuri sana. Unajua kuna haja unafungua chama, una launch chama pale, lakini haujui ni wapi kinakupeleka. Lakini kwa hivi sasa amejizoea point nyingi sana. Chama kiko, ako free kuania kile kiti. So hii ni nightmare kubwa sana kwa President William Samoei Ruto, na msiweze kusahau hata wiki moja haijaisha alipokuwa pale Kasarani. Ya hii one term imeenea, imetrend Kenya mzima. One term, one term. Kitu chochote ambacho kina trend ambacho kiko against William Samoei Ruto kwake ni point nyingi sana. Na siwezi kusahau kuna viongozi wengi wameanza kuasi sasa William Samoei Ruto peke yake. Msisahau kiongozi kama huyu alionyesha watu wa Mlima Kenya kidole mbaya, na kwa hivi sasa ameanza kuzungumza vizuri. Sikiza hii video tukiendelea.
Nahurumia rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu wanadanganywa wakiwa State House ati contractors wamerudi kwa site, na ni uongo, hawajarudi hapa Gatundu North. Wamerudi ama hawajarudi? Tumedanganywa na waziri wa barabara ati hii barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu inaisha wakati wote kutoka sasa, na ye contractor amechukua matrakta na ameenda. Sasa barabara haijengwi, haina contractor, haijamalizika, haijafika hata nusu, na rais alitoa amri akasema hiyo barabara ishe. Wananchi wamekasirika sana kwa sababu wanasema afadhali tungebaki na waziri wa barabara wa Murkomen ambaye alikuwa amejenga hii barabara kutoka Thika mpaka Kamwangi, lakini huyu yuko saa hii nasikia inasemekana anachukia Wakikuyu, na hata kama unachukia Wakikuyu, Waziri Chirchir, lazima utujengee barabara hii ya kutoka Thika kwenda Magumu na hii ya Mau Mau Road, kwa sababu watu wetu wanalalamika sana. Watoto wetu na wamama wanazalia watoto kwa barabara, watu wa Kamunyaka wanazalia watoto kwa barabara, na waziri amekaa kwa ofisi, hakuna kazi anafanya. Hawa wananchi ndio walipea William Ruto kura na ndio watampea 2027. Na wewe unafanya wachukie rais kwa sababu ufanye kazi. Unadanganya rais ati unafanya kazi na hakuna contractor hata mmoja ako hapa Gatundu North constituency. Mimi ni supporter wa rais namba 1 na tutamsupport na watu wangu wa Gatundu North, Lakini pia tunagojea kazi kama vile mnajengea watu wengine barabara. Mawaziri wote wanafanya kazi, ule tu mbaya hafanyi kazi ni huwa anaitwa
Sasa ukiangalia uone umaarufu ambao wako nao, bado wako na maarifa. Hebu sikia hapa hivi akiweza kuadvise Matiang'i aweze kutoka chama cha Jubilee ili akuwe na chama chake ye mwenyewe ili ku block out wale viongozi wote ambao watakuwa side ya William Samoei Ruto eneo kama lile, ili ye mwenyewe kuweza kucontrol na pia kuleta ushawishi ya kwamba si msaliti kati ya yao katika upinzani. Hebu sikiza ile advice alikuwa anapatia Matiang'i tukiendelea.
Kama Matiang'i ndio kiongozi wenu, governor, senator, women rep, MP, MCA, kutoka juu mpaka chini wanakuwa ni watu yake, ndio wakuwa na nguvu katika serikali. Hapo ndio Ruto mimi aliniwezea mimi.
Yes, hiyo kitu ilikuwa ni tactical, ilifanya mpaka General Secretary wa Jubilee kuweza kuingilia Rigathi Gachagua kidogo na kuweza kusema hajawacha mambo na ukabila. Yani walisikia vibaya because yes of course Uhuru Muigai Kenyatta angetaka chama chake kiweze kukuwa na umaarufu bado kwa kusimamisha presidential candidate, lakini kama mi niliwaambia na ninaheshimu sana former president Uhuru Muigai Kenyatta, lakini as long as akona bado wale maexpert katika hii serikali, kumaanisha wanafanya bado kazi pamoja na Ruto kwa njia moja wala nyingine, kwa ile hali ya kwamba wanasiasa huwa wakosani, wanafanya kazi pamoja, uadui wao si kama wetu hapa hivi chini kama wananchi. So all in all lazima akuwe roho safi. So mambo ni mbili, kuhama ukitoka. So viongozi wote ambao watataka kuingia chama cha Wamunyoro lazima waweze kutoka zile vyama vya UDA na vinginevyo. Hebu sikiza hii video viongozi wakihama kuhama, na wahami mmoja ni MP anahama na ma MC wake wote wakisonganga. Sikiza hii video.
Naweza kuja hivi? Sio.
Okay, asante, nashukuru sana. Naitwa Pemwa na niko na watu wa Kasarani hapa, na tumekuja kufanya declaration ya kwamba sisi sio watu wa UDA tena, tumetoka UDA na tunaingia ile chama ya Wamunyoro ile tunangojea kesho kutwa, kwa sababu tunajua hii serikali ambayo ni ya UDA tulishikana na tukakutana mahali hapa na tukaenda mashinani tukawahubiria ya kwamba tuko na serikali ya UDA na tukawa promise, na tumekuja kujua ya kwamba serikali ya UDA ni serikali ambayo haijaperform, ni serikali ya uongo. Ile vitu walipromise watu wa Kasarani na watu wa Kenya hawakuperform. Hata wa saa hii hakuna kitu wametufanyia Kasarani. Kitu ya pili ninataka kusema ya kwamba manifesto ya UDA hawakuitimiza kwa watu wa bodaboda na mama boga, na ndio tumetokea kusema ya kwamba sisi hatuko kwa chama ya UDA. Chama ya UDA kazi yake ile kubwa ni kuiba pesa zetu. Kazi ya UDA ile kazi kubwa wanafanya ni kuadapt watoto wetu na kuua na kumwaga damu ambayo haina dhambi. So tumesema ya kwamba kutoka saa hii watu wa Kasarani wote tumeshikana mkono, tumesema tumetoka UDA na tuko tayari, tunangoja ile chama inakuja ya Wamunyoro na Gachagua. Kwa hivyo sisi tumeasha Kasongo na wale watu wengine huko UDA. Sisi hatuko UDA sasa tena. Hospitali zetu kuna nini ilikuwa inaitwa Linda Mama. Linda Mama hata niko na victim wako hapa, mtoto wake amefungiwa hospitali kwa sababu amekosa pesa ya kumtoa wakati alienda kudeliver. Na wakati wa ile serikali kulikuwa na Linda Mama ilikuwa inalipia wamama pesa ya maternity bure. Kwa hivyo sisi hatutaenda pamoja na watu wa hatutaenda na chama ya UDA tena. Tumesema hiyo ni kitu past na hatuko huko tena. Tume left na watu wale wengine, kwa sababu sisi watu wa Kasarani tume left. Kuna ile namba tunatoka nayo.
#509 star, unaenda unaitishwa ID, unatoa kiti katika chama ya UDA. Kwa hivyo sisi tuko free, sisi tuko partners, tunangoja mahali utaelekezwa na Rigathi wa Gachagua. Kuna muhimu wa kuwa na chama ni kwa sababu wakati mnaenda na chama hakuna siku mtaenda kuondolewa kuimpishiwa kama vile waimpishi mtu wetu anaitwa Gachagua. Kama vile walitufukuza watu wa mlima, kwa sababu walipofukuza Gachagua, si Gachagua alikuwa anafukuza peke yake, walifukuza watu wa mlima wote. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana kuwa na watu na chama chetu, ndio hakuna mtu ataenda kutuimpeach ama atufukuze na madharau venye walitufukuza naye. Tunasema serikali ya UDA ilifanya abduction ni kwa sababu hata rais mwenyewe aliconfess kule Kisumu na amerudia tena. Akasema wale watu walikuwa wameshika na ameadapt, amewaashiria. Kwa hivyo anajua mahali alikuwa amewashika na amewapeleka. Na tunamuuliza rais, kwa sababu nchi ni yetu na nchi ni bora kuliko mtu mmoja. Wewe nchi iko na nguvu kuliko wewe. Tafadhali hata wale ulitupa, tuoneshe mahali ulitupa tuzike watoto wetu. Kwa sababu tuko na haja na watoto wetu, wale wamekosekana tunataka kuwaona tuwazike. Kwa hivyo sisi tumedeclare siku ya leo hatuko pamoja na wewe, hatuko pamoja na chama yako ya UDA. Sasa sisi tumeenda na chama ya Rigathi Gachagua.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share. Inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.